Na majira tuko ni saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja karibu kufuata habari zetu za moto za asubuhi ya tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kabare, wazalendo imara wawapiga magaidi wa M23 na kuwasambaratisha. Uvira, mauaji yalifanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wakataa kuunga wauaji ndani ya serikali ya DRC. Bukavu, wazalendo wapo tayari kwa kushambulia, wanasubiri amri kutoka kwa Jenerali William Amuri Yakutumba. Naam, karibuni sana ndugu na jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiza matangazo yetu. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na bila kupepesa macho, tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu Kusini ndani ya tarafa ya Kabare ambako wazalendo imara wapiga magaidi M23 na kuwasambaratisha. Jimboni Kivu ya Kusini tarafani Kabare, magaidi wa M23 wamekiona cha moto baada ya kuchezea kipigo kutoka kwa wazalendo maeneo ya Kasisero Mudaka. Magaidi wa M23 wakiwa wanatokea ngambo moja ya Mudaka, eneo ambalo linaitwa Kasaza, wakiwa na taswira ya kuelekea maeneo ya Bushwira, huku wakichukua njia ya kupita ndani ya mbuga ya wanyama kwenda mpaka Kalonge na kuangukia ndani ya maeneo ya Shabunda. Walipojaribu kutumia njia hizo walikutana na moto wa wazalendo na hivi kupigwa kipigo kitakatifu, na badala yake kumalizia hasira zao katika kuchoma nyumba za wananchi, huku wakipora, wakibaka na wakiiba pia mali za wananchi. Mengi na zaidi, huyu hapa ndugu zetu kutoka maeneo ya Kalonge.
Mkubwa tunalamuka bien, ila hali za jana havikuwa vyepesi kabisa. Ni ngambo za Kabare. Kabare ndio wanaita tena Kasirisiru mutu proche na Mudaka. Waasi wa 23 walitoka mahali wanakuwaka, ndio wanaita kwa kasa za Mudaka, wakajielekeza njia za Bushwira. Walipofika Bushwira, wakaamua kusema wapande mahali wawaza waza wanakuwaka kwa kusudi wa wadeloge, kusudi wa exploite huru mu parke na wengine watwale njia ya kuelekea Kalonge, na ni mipango wanayo kusema watapita waingie Shabunda direct me kwa kweli mapenzi ya Mungu haikubali wapite. Jana ikaomba kuwapiga sawa vile wanapigaka nyoka ya kusalongo. Kwa gisi situation ilitembea jana, bakawaza batadeloge bazalendo balunguze manyumba vile vyote vifanyike, lakini Mungu hakuitika, akatia kamba yake kusudi wasivuke hata, na hawakukaribia tena ta mahali walipanga kusema watafika, na mpaka sai situation iko un peu bien, ila wakitaka tena kusema watapanda tena tutawazibula kama kawaida. Njo vile ni linye ya Kasirisiru Ivumbiro Kabare, wanatokeaka Mabushwira kule wanapanda kufasi ya wawaza waza, njo vile. Aksante.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini tarafani Kabare ambako waza waza wameonyesha umahiri mkubwa na kufanya kazi ambayo inastahili kupongezwa. Tubaki jimboni Kivu ya Kusini na tuingie ndani ya tarafa Uvira ambako mauaji yalifanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wakataa kuwaunga wauaji ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe 2 za mwezi wa 8 imeweza kutangazwa rasmi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusherehekea mauaji yaliyofanyika mashariki mwa DRC, huku yakipewa jina ya Genocost. Genocost manake ni kwamba Genocide des Grains Economiques ambayo ilifanyika maeneo ya Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri na bila kusahau pia maeneo ya Tshopo ndani ya miji ya Kisangani na miji mingine. Tofauti na miji mingine, mji wa Uvira nao pia uliweza kusherekea siku hiyo, huku raia wakitoa ushuhuda mbalimbali na kuwanyoshea vidole watu wenye asili ya Kitusi kwa kusababisha mauaji yaliyofanyika maeneo ya Uvira, eneo la barabara ya taifa nambari 5 pembeni na aveni ya 15, ikiwa ni karibu kabisa na msikiti mmoja unapatikana maeneo ya Mulongwe. Andre Biadunia ambaye aliwahi kuwa mratibu wa shirika jipya la kiraia aliweza kutoa ushuhuda na kuzungumza maneno yafuatayo: haiwezekani watu wanaua raia tena hao hao ndio wanajikuta wapo ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni lazima sheria iweze kufanya kazi ili kuleta heshima na kuwakataa kabisa wote ambao walihusika na mauaji ya ndugu zetu hapa jijini Uvira. Mengi na zaidi, huyu hapa Andre Biadunia.
Bakiua banaiba maiti, hamutaona. Enzetu tukateremuka, tulikuwa bengi ba jeune révolté kabisa, tunasema haitawezekana. Tukateremuka mpaka kupont Mulongwe. Wakati tulifika kupont Mulongwe, tukakuta bengine ba jeune pale. Kama gisi mnajua territoire ya Uvira, berceau ya révolution ni Kasenga. Batu ya Kasenga wakasema haitawezekana, et des femmes et des enfants bakajiassocier kwa ile mouvement. Tukakuya maintenant zinakuwa machanson za nguvu sana, mais il faudra préciser que parmi ba manifestants hakuna mtu alikuwa na bunduki, hakuna mtu alikuwa na mpanga, hakuna mtu alikuwa na muti wala fimbo ya kupigana. Ile maiti tu na watu walikuwa wanafunga masachet ya noir mukichwa na matissu rouge. Balikataa matissu wa kidogo bakafunga mukichwa kwa ku exprimer colère yetu. Pale mbele kulikuwa kungali tribune. Pale kwenye kuko mangwa pale kulikuwa kungali tribune. Tunakuya tunafika kwa Papa Kalongo hapa hivi. Administrateur wa territoire wa ile wakati walikuwa namuita Kushebana Bazire. Bazire Kushebana. Avant akuye kuwa administrateur wa territoire, nitaka kucorroborer ma propos ya mama présidente wa société civile na coordonnateur provincial wa nouvelle société civile kusema ya kwamba biko vinakuwa inacceptable ke bale batu wenye baliua biko tembea kudamu ya population congolaise baliua njo bako banakuwa honoré avec des postes, ba victime bana basahau. Tukakuya tunafika pale kwa Kalongo, sijui tu esprit gani iliniambia kama quartier, mais nikaona ningoye mouvement yenye iko natoka kule juu, nikaisubiri, tukateremuka sie bote na corps mbili. Mais avant zile corps mbili, nitafuta kupréciser mbele ya Excellence Monsieur le Gouverneur ya kwamba kulikuwa watu wengine walishauawa sana humu mwingine, na watu walikuwa walishachoka parce que ilikuwa inafika kila magharibi, kila 21h wanasikia baliua watu Kalimabenge, baliua watu Kasenga, baliua watu Kavimvira, baliua watu Nyamianda, na maiti hamutaona. Bakiua banaiba maiti hamutaona. Enzetu tukateremuka, tulikuwa bengi ba jeune révolté kabisa, tunasema haitawezekana. Tukateremuka mpaka kupont Mulongwe. Wakati tulifika kupont Mulongwe, tukakuta bengine ba jeune pale. Kama gisi mnajua territoire ya Uvira, berceau ya révolution ni Kasenga. Batu ya Kasenga wakasema haitawezekana, et des femmes et des enfants bakajiassocier kwa ile mouvement. Tukakuya maintenant zinakuwa machanson za nguvu sana, mais il faudra préciser que parmi ba manifestants hakuna mtu alikuwa na bunduki, hakuna mtu alikuwa na mpanga, hakuna mtu alikuwa na muti wala fimbo ya kupigana. Ile maiti tu na watu walikuwa wanafunga masachet ya noir mukichwa na matissu rouge. Balikataa matissu wa kidogo bakafunga mukichwa kwa ku exprimer colère yetu. Pale mbele kulikuwa kungali tribune. Pale kwenye kuko mangwa pale Kulikuwa kungali tribune, tunakuya tunafika kwa Papa Kalongo hapa hivi. Administrateur wa territoire wa ile wakati walikuwa namuita Kushebana Bazire. Bazire Kushebana. Avant akuye kuwa administrateur wa territoire, nitaka kucorroborer ma propos ya mama présidente wa société civile na coordonnateur provincial wa nouvelle société civile kusema ya kwamba biko vinakuwa inacceptable ke bale batu wenye baliua biko tembea kudamu ya population congolaise baliua jana njo bako banakuwa honoré avec des postes, ba victime bana basahau. Tukakuya tunafika pale kwa Kalongo, sijui tu esprit gani niambia sauti kwa président wa République et particulièrement kwa président wa Assemblée nationale, kumuona kumwambia a influencer ba député ku niveau ya Assemblée nationale ba voter loi yenye tavunja ile amnistie ni balipatiaka bale ba criminel mu 2003, batusaidie baivunje. Sitamaliza bila kusema mama, nimalize tu niseme tu kwamba Excellence Monsieur le Gouverneur, hiyo ni massacre ya hapa muvile. Meacha tu nikumbushe kwamba mbele bashuke vita ya pili ambayo ilifanyika ya AFDL, ya kwanza ilifanyika ku village wanaita Kagabwe, ya pili ikafanyika Kidote. Kidote waliua bapadiri bawili, Père Koko na Père Ndogole, bakareplier maiti zabo naweza familia zote témoigner kama shaka ziona mpaka leo. Bakakuya pour la deuxième fois, inakuwa maintenant RCD kwenye balianzia na mavita kuua kule, balicibler ba pasteur ya Lemera tena bakaua plus de 4 pasteurs na ba médecins na ba infirmiers et les malades qui étaient à l'hôpital de Lemera. Balikuya Mutarule, tunaiwa scène zilifanyika Mutarule. Makatogota tunajua scène, tunajua scène za Makobola, tunajua scène za Kiliba. Le même Kushebana, Excellence Monsieur le Gouverneur, le même Kushebana alikuwa auteur wa meurtre de 4 membres d'une famille, na umoja parmi wale batoto ba rescapés alikuwa ngali mdogo sana, banamuita makanika, anatumika na General Nyerere, ni muzalendo mbele biko na protéger nchi leo. Ule kiana akakuwa révolté parce que alionaka damu ya baba yake na mama yake na bakubwa na badogo, akakuwa révolté. Leo iko soda, alisemaka hata toka mjeshi. Ule même Kushebana ndo mwenye alikuwa auteur wa ile massacre pale, mais kwa kumgratifier bakamupatia wa administrateur ya territoire et ça continue. Mwenye anaua mingi njo mwenye wanapatia pouvoir, donc mwenye hauwaki hana droit ku pouvoir. Siyaongea hata massacre za huku yulu mumilima Bijombo banaua watu masango saa yote. Jana jana baliua 2 personnes mu village banaita Kalingi, secteur ya Itombwe.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa inaelekea 1 majira Afrika Mashariki, tarehe ni 4 mwezi wa 8 2025. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Kizabe Ayeba, Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, wote hawa wanasikiliza Baraka1 TV. Ili kuendelea kupata habari zetu za moto kila siku ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV, pia usikose kushare Biondo Kilamba Mawe. Na baada ya habari hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini jijini Uvira, tubaki maeneo ya jimbo Kivu ya Kusini na tupande moja kwa moja ndani ya mji wa Bukavu ambako wazalendo wapo tayari kwa kushambulia, huku akisubiria amri kutoka kwa kamanda mkuu wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini William Amuri Yakutumba. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuonekana kuwa mbaya baada ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia zone ya tatu ya ulinzi ambako Pacifique Masunzu ameweza kutuma barua inayokataza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wao kuwashambulia magaidi wa M23 moja kwa moja. Hali hiyo inawafanya magaidi wa M23 wao kuanzisha mashambulizi na badala yake kuendelea kujinyakulia vijiji kadha wa kadha huko jimboni Kivu ya Kusini, huko jimboni Kivu ya Kaskazini, na huku pia wakianzisha mashambulizi ndani ya vijiji kadha wa kadha jimboni Kivu ya Kusini, lakini wanakutana na mkono mkubwa kutoka kwa wazalendo. Kitendo hicho kimewafanya wazalendo kuweza kujigawanya na wengine kupatikana sasa hivi ndani ya mji wa Bukavu, huku wakiwa wanasubiria amri kutoka kwa mkuu wa wazalendo ili kuanzisha mashambulizi ya moja kwa moja. Kila kona, kila kata ya Bukavu kunapatikana wazalendo, na kila kona pia, kila kata ya Goma na maeneo mengine ambako kuna magaidi wa M23 ndani yake pia kunakuwa kuna wazalendo. Kinachosubiriwa tu ni kupata amri ya kuanzisha mashambulizi kama jinsi wanavyosimulia wazalendo kutoka ndani ya mji wa Bukavu.
Na waache njala ya mkichwa. Ile njala inalumisha watu na inauisha watu sana. Kumbe mujikaze sana, mujikaze sana tena sana, mupane hii information kila kwenye huko, mwambie ndugu yako wazalendo walisha wasili Bukavu. Hatuyui sana siku kuisikie kama tuko hapa tunachunga oda itakayotoka kwa mzee William, na njoo oda tunafata. Si hatufati oda ase tunasubiri rais aseme. Tunasubiri rais wa mzalendo ni William Amuri Yakutumba. Na njoo mwisho, mwambie ndugu yako, mwambie mwenzako, kama ulijiingiza mu vitu vyenye havijulikani, achana navyo, kwa sababu aba watu walishakuwa hapa, walishakuwa hapa deja, na siyu kama retour iko puisque gouvernement tulipatanaka nabo, oh, bataongea, bataenda kuupole, bataenda hivi, habakwendaka kalikile depuis mwezi ya kwanza ti leo tunafika mwezi ya munane, adui iko hapa. Kumbe havitawezekana tuache ile mambo, inabidi tuanze mashambulizi kila fasi yoyote. Hatutabakia mupori, adui abakie muvile, haitawezekana. Wakati tunavumilia, maongezi haikuleta suluhisho. Risasi nawaza italeta suluhisho, na ule mkongomani mwenye atajitia mbele haisambi yake, wala kama yeye iko na dawa itadunda na pona. Asante na shukurani mwema, na mchana ikuwe mwema kwenyu.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV.
Merci.
Ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Pengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12.